Pillars na leo tumekuja na form msee.
Amesha hesabu 30 seconds.
Nakuja kupea best yangu form hapa hivi, sijui kama ataweza. Anasemaga huwa anashindwa kutoa mistari, akutana na mrembo, zina fail, zinaanguka, zinaanguka. Leo nikasema bana, mimi nataka kuconfirm kama mistari zenyewe zinaweza ama zinakuanga tu porojo porojo. So ni wale wawili hapa. Okay, huyu ni anaitwa Blessed Gideon, Pinky Rose.
Yeah.
Tuko nao, tunataka tuone kama mistari ya besti itaweza. Na tunaanza hivi, tunasema moja, mbili, tatu na mambo inaanza. Okay, 1 2 3, kazi kwako mzee.
Bana buda, kwanza umeanza ushachoma hapa. Unawezaje niambia ati mistari yangu ati sinanga mistari bana, umeleta kwa show hapa.
Ah, si ati si ati kwa baya, si ati kwa baya msee.
Eh.
Msee, unajua sasa wewe inakuwaga aje?
Unachoma bana.
Unajua wewe unaniambianga bana, mimi nikutana na mrembo, mrembo ananikataa.
Eh.
Mcheki. Sasa nataka confirm kama ni wewe uwaga uwezi, mistari iwezi ama ni aje. So wewe cheza kama mimi sikuchomei. Yaani ndio huyo hapa hivi na kwa live unacheki.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Mnazijuana at least.
Si ndio? Mambo?
Poa.
Uko fiti? Ana umeweza bana. Ni mali safi hivi bana. We, nitawezana. Lakini mimi najua nitawezana. Naitwa Blessed, wewe unaitwa?
Pinky.
Eh.
Mm.
Pinky, unafanyanga nini sana sana?
Mimi na model.
Model. Unajua kuna model ya aina mingi. Nasikianga sijui ati kuna modeling ya sijui ya kuvaa manguo za dinner, sijui kuna modeling ya kuvaa manguo za official.
Eh, hiyo tu yenye unajua hiyo.
Zote?
Mm.
Sawa. Mimi kama nishakwambia naitwa Blessed.
Mhm.
Bana unajua hii baridi nipeleki mzuri.
Mm.
Na unajua sasa niko already na unajua hii baridi nitaka vitu mbili na niko already na kitu moja, niko na kahawa. Kahawa na kunywanga tu kila time. Lakini sasa sina kitu moja.
Mhm. Sweta ama.
Si sweta.
Mm.
Sweta hiyo ni vitu artificial, si sweta.
Mhm.
Nataka mshikaji. Nataka mshikaji.
Mhm.
So natafuta mshi. At least nione kama naweza blend na yeye. You get? Na naona umeweza bana. You are my type by the way. Akiwe ni brown skin, figa najua ndio uko nani. Nilikuona ukiingia kwa show by then nikasema damn, huyo mshia ameweza bana. Naweza rhyme.
Mhm. So unanitaka juu mimi ni light skin na niko na figure.
Okay, unajua inaanzanga na mimi nakulike. Sawa, nakulike. Na obviously nikianza kukulike, ndaanza kuangalia your physical appearance, ndio?
Mhm.
So mimi nimeona physical appearance yako imeweza bana, so nikaona tunaweza blend, unaona?
Mm.
Then love itakuja baadaye. After mimi nimekulike, maybe you can like pia, then we'll try it huko hivi nje. Unaonaje?
Bado.
Mbona?
Nakaa mi sikulike.
Kwani unataka msee wa aina gani?
Nikimwona tu nitajua.
Na huyu mwenye yako hapa mbele yako? Huyu mwenye yako mbele yako hapa?
50-50.
50-50. So umeshanipea 50.
Mm.
Umesikia? Umejisikilia, si ndio?
Msee, kuna vile naona.
Budo usichome.
Sasa sichomi. Mimi hapa hivi ni kitu kuongea.
Sawa, sasa nipige.
Mimi okay, mimi na unaona nini?
Eh.
50 haiwezi kupeleka mahali. 50 haiwezi kupeleka mahali. 50 utaweza kuwa kama bestie ama nini, si ndio?
Eh.
50 ni bestie.
We, usiongelee story na bestie.
50 ni bestie. Sasa wewe useme hauko safe side.
Usiongelee story na bestie. Eh.
Try.
Eh.
Jaribu, jaribu bwana, think, think.
Eh.
Hata juzi nikupea mistari bwana. Try, try.
Sawa, huyu jamaa ananichoma.
Try msee,
Unajua kwa ground bado nakuwa ma hater, so anani hate.
Mm.
Maheta si wapi na mimi nimekusaidia, nimekuonyesha mrembo.
Ameona wewe ni mali safi, so maybe ananitakia mazuri this time.
Mhm.
Try.
Alafu kitu ingine wana mi bana, mi naona tu mi nikiangalia body yako na nikiangalia physique yako naona tu imeweza kabisa. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini?
Sijui, niambie.
Uko sure unataka kujua?
Mhm.
Okay, mi nimeona hivi bana. Naona umepiga wana trouser ingine fiti hapo hivyo wana. Na feel kuitoa wana.
Mhm.
Unaona?
So, kitu ya kwanza unanitaka sababu ya baridi. Second ni figa. Baridi ikiisha na figa ipotee.
Haiwezi isha, haiwezi isha. Budo usichome. Haiwezi isha.
Buda unajua ilianza mbaya.
Baridi, baridi.
Kwa sababu ya baridi, uko na kahawa already.
Mm. Baridi ikiisha.
Na cheki ulianza na mimi kujenga. Kuja na hizi mistari nikwambie bwana, kuja nazo.
Eh. Eh.
Kuja nazo.
Sawa sawa. Cheki.
Tunataka kufika at least 70, but tuone matumaini pia. Iko 50 bado.
Eh.
50 ni besti.
Yeye ndiye anastahili kuamua, si wewe.
Si ndio?
Hajanipea point kwenye nimemwambia saa hii.
Na nakwambia.
Hiyo imekurudisha tofauti.
Haki ya Mungu.
Jamani, jamani, jamani.
Cheki, unaona nini? Unaona nini?
Mhm.
Mimi kitu yenye mi hufanya by the way, na kuanga in front of camera sana sana. Mi ni actor. Na sasa juu mi ni actor, ukiwa kwa nyumba, mostly kama utakuwa umekasirika, ama utakuwa feel fiti, utakuwa moody moody.
Mm.
Mi naweza kuactia kwa nyumba na nikufanye ukuwe funny. U smile like nikuwe na enlight your day, ikuwenge tu fit. Unaonaje?
So unajaribu kusema we ni comedian ama?
Mi si comedian, but unajua siku hizi kwa industry acting tunakuwa wa real.
Mm.
Unaona? Mi naweza kuwa mreal na maybe vitu yenye nafanya kwa ground, ukinipata tu mimi mwenyewe nikiwa mreal, inaweza kuwa funny kwako.
Mhm.
Unaonaje?
Hapo siwezi sema kitu juu sijui how funny you are.
Eh. Lakini hebu jaribu kucreate hiyo kwa mind. Tumepatana kwa nyumba then umekasirika, umekuwa moody moody, then umefanya kitu fiti imekubamba, unaonaje?
Itakuwa poa lakini si kuna TV, kuna vile mi naweza fanya nikuwe happy kama nimekasirika, so it's unnecessary.
Eh. Kuna time unaweza kuwa umekasirika na hakuna kitu yote inaweza kufurahisha, hakuna TV haiwezi kufurahisha, nini haiwezi kufurahisha, but your man anaweza kufurahisha.
Oh, okay.
Eh.
Inategemea na character yako sijui. Hapo siwezi sema no or yes.
Eh. Sasa iko katikati.
Iko katikati.
Sasa unanipea marks ngapi hapo? Juu umerudisha mpaka 40.
5.
Jamani. Jamani, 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 nimeambiwa matumaini jamani.
Eh, mrembo bana, mrembo unachoma bana.
Jamani nimetoka 50 ama 5 ni 50.
Okay, nimempea 5 ongeze kwa 40, 45.
Kwa 45.
Eh.
Mhm.
Ndugu yangu vipi? Mimi ukiniangusha jamani, unaona ukiniangusha, mimi nimemlipia fare kuja hapa.
Eh. Ah ah. Cheki mi huyu jamaa anaringa na nini na amekulipia fare.
Kwa sababu yako. So ukiniangusha unanirudishia.
Mi by the way naweza kupea kila kitu. Kitu yote yenye unaweza taka. Si kwetu ni mabombe mbaya.
Kila kitu.
Eh. First
Unajua kila kitu ni nini kwanza?
of all, mi mwenyewe nitajipea kwako.
Aha, aha.
Nitajidedicate kila kitu kwangu, kwako.
Mhm.
Unaonaje? Juu si kwetu ni mabombe mbaya.
Mm.
Kitu yote yenye unataka, ukiniambia Gidi, come nikuje, Gidi nataka kitu fulani, mara hiyo hiyo mimi nimekupea. By the way, you ladies mnapenda surprises sana sana. And I'm good at that.
Not all ladies wanapenda surprise.
Okay, na assume mwenye yako mbele yangu Pinky Rose anapenda surprises.
Mhm. Mhm. Mm. I don't like surprise.
That's my strength. Hapendi surprises?
Mm.
Kwa nini? Unawezaje kaa na msetu mwenye like akuprovide anything?
Si una provide lakini there is no need like surprise mtu. Okay, sikuangi surprise, that is what I'm trying to say. Si rahisi nikuwe surprise.
Ukuangi surprise? Eh. What if hiyo kitu yenye unasema ati mtu anapewangwa nini nikupe in a different way. Mi nifanye vitu yangu different.
Okay, sasa kitu kaa gani?
Tuseme kwa mfano, ni end month, si ndio?
Mhm.
And then nyinyi mademu mnapenda kuonekana fiti.
Kwanza mistake ya kwanza, usikuwe unasema nyinyi madem cause madem ni we are very different.
Eh. Sawa, sawa, wacha niseme Pinky, si ndio?
Yeah.
Tuseme ni end month ama tuseme ni katikati ya mwezi, wewe Pinky, like vile unaonekana by the way, hata nikikuangalia unakaa msichana mwenye anapenda kukua beautiful, si ndio? Kila time.
Mhm. Mm.
So mi nikuwe na kuprovide hiyo beauty. Tuseme kwa mfano, kama imefika end month ama anytime naona nywele yako yuko fiti, then mi nakupeleka saloon, unashuka unakaa fiti. Then tuseme
Okay, hiyo si surprise, hiyo ni kama duty yako as my boyfriend. So, I will not be surprised.
bado you know we are dating, ndio tunataka tuanze kudate, si ndio?
Mhm, mhm,
Bado hiyo si responsibility kwangu, unaona? Ni mimi naweza amua niseme, "Hey Pinky, wacha leo nikupe kitu fulani.
mhm,
Hey Pinky, wacha leo nikupe kitu fulani hii na hii na hii." Lakini bado I'm not your fiance bado.
mhm.
So that's not my responsibility kabisa. Mi nataka tu nikuprovidie. I think that's a surprise.
Okay, kuna madem kama mimi wenye tunaweza jisimamia, like we do things our own, si lazima tutegemee a man, so hiyo ni unnecessary.
Sikunitegemea, yeah, I'm just chipping in.
Oh, chipping in. Okay.
Damn, budu unajionea?
Okay, tunataka nijue mark hapo hivi, hapo hivi, at least ameongeza ama
Ai, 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 ai.
Yeah, ameongeza 10, 10.
ameongeza ngapi? 10. So that is
Nenda
hey
55.
mzuri, nenda mzuri.
55. Unaenda vizuri, si mbaya. Unaona mpaka 55.
Naona nikienda na mtu. Naona nikienda na mtu.
Mimi nakutakia mzee, mimi nakutakia.
Ah,
Nakutakia sana.
Unanitakia, si ndio? Alafu kitu ingine, si nyinyi mademu mnapendanga security?
si nyinyi madem.
Oh, Pinky.
Yeah.
Pinky mna okay, wacha ni assume una maybe msee mwenye unatafuta, unataka msee mwenye anakuprovidea security.
Mm-hmm.
What if na hii body yangu vile napiga hivi gym, niendelee kupiga gym, at least nikitembea na wewe una feel secure. Niende niunde ma biceps na triceps na nikuwe na concept ya kukuspoil, unaonaje?
Mm, okay. I already have a bodyguard, so hiyo ni unnecessary.
Okay, sawa, huyo ni bodyguard, huyo ni bodyguard.
Mm-hmm.
Maybe tuseme kwa mfano huyo ni wako tu peke yake. Of course haezi enda nawe kila mahali. Tuseme mkienda ugenini haezi ingia nawe kwa nyumba, maybe anakaa nje. What if ukuwe na msee kama mimi? Naingia naenda nawe everywhere. Security itakuwa guaranteed.
Mm. You have a point there.
Che. Da. Naanza kunifurahisha msee. Naona page haijaungua. Wow.
Damn!
Wow. Ngapi hapo?
10.
Nice one.
Very good. Kwa pia eh? Ilikuwa max. Ilikuwa ni 50?
55.
55.
55 plus
That's 65.
65.
65.
Mm.
Almost there. Wow, tunataka 100.
Si ndio?
100.
Haya, kitu ingine. Pinky, I'm sure unaweza wish kukuwa na msee anakusaidia kwa vitu most.
Mhm.
Tuseme kwa mfano in thinking, maybe uko na challenge ama uko na idea fulani unataka kuimplement na umeshindwa vile utaimplement. I'm smart, I'm intelligent, naweza kusaidia.
Mhm.
Unaonaje?
Hapo siwezi sema okay, yes, no, ama ni juu sijui, sijakuwa na situation nikuambie kwanza, so hiyo tunailive hanging.
Si ati na brag, by the way I'm very intelligent. Mi vitu zangu wana, that's why nakuambia nikicome into your life nitafanya vitu like nitakuwa nafanya vitu zangu different kabisa. Si ati na brag, but mi najua mi niko intelligent. Nitakuwa msaidizi wako. In thinking I'll be helping you in implementing some stuff. Uko na idea na unashindwa vile utaifanya, mi nitakuwa nakusaidia. Unaonaje?
Mm, iko sawa pia. Lakini juu sikujui, maybe nikishakuwa na shida ndo nikuambie unisaidie, hapo ndo nitakuwa najua. For now, maybe 5 marks kwa hiyo.
Si mbaya lakini ina encourage by the way. At least ume add something.
Si ndio?
Chunga usi minus. Sure. Hata afadhali uadd 2. But minus 1.
Kuliko ni minus. Kwa hivyo nimefika 70.
Hmm?
Si ulikuwa unafikiria siwezi fika 70?
Hapana, try usibrag saizi. Ingine inaweza kurudisha chini, kurudisha 40 bana.
Sawa, sawa.
Na ikirudisha 40 hapa mimi naachana, mimi natokana naye kabisa. Lakini mimi nakwambia bwana, elewa msee.
Najaribu kumwelewa.
Yeah. Try to understand.
Si ndio?
Mhm.
Yeah.
Alafu kitu ingine, mi by the way, kuna swali nataka kukuuliza na usikue, don't take it to heart. I'm trying to like, si unajua najaribu kukuget.
Mhm. Yeah.
Nataka nikupate, then nataka nikumake ukue funny. Na najua obvious maybe Pinky anataka msee mwenye ni mfunny, si ndio?
Mhm. Of course.
Nilikuwa naweza taka nikuulize, kwani please don't take it to heart.
Mm.
Unaona nishaanza kucheka.
Inategemea marks ni zako.
Max, okay sawa, lakini usinipunguzie Max. Si ndio?
Okay, uliza uliza.
Sawa. Iko kitu ingine hapa hivi. Mi unajua mi nilikuona hivi nikasema wow, this lady. Nikasema wow, nikashangaa, nikakuwa tu uneasy, nikafeel tu like I'm not giddy, I'm not blessed. Juu unajua ni kwa nini?
Mm.
Mi nilikuona tu hivi na blood pressure ikarise. Sijui ni kwa nini. What if, nikajiuliza what if nikiwin msichana kama huyu nikikaa naye, si blood pressure yangu nikishakupata, I'm sure juu sijakupata ndio blood pressure yangu imerise sana. Lakini nikikupata najua itakuwa normal. Unaonaje? Take me in, then blood pressure yangu irudi normal.
So, as you are speaking sahi blood pressure yako iko normal.
Bado haijakuwa normal. Until that time utasema yes.
Wacha mimi nikuulize swali. Unapenda mtu juu ya appearance ama character zake?
Okay, that's why nimekuambia at first sight siwezi jua character yako nikikuona tu hivi once, 'cause I'm not a prophet like ati
Mhm. Okay, na nikikukubali alafu nifanye blood pressure yako iendelee kurise badala ishuke.
si mimi ndio najijua. Once umesema yes, hiyo ni kama condition.
Mhm.
Blood pressure yangu sahii iko juu sana because hujasema yes.
What if ukisema yes, automatically ita flatten ikue normal.
So you want me to say yes, blood pressure irudi normal.
And then we will be good to go. Like hizo vitu zote zenye nimekuambia hapo hivyo nyuma tutafanya wote.
Hmm.
Hold.
Hold up.
Card bundle moja imejaa.
Hold up, hold up, hold up, hold up, hapo tu hapo hivyo. Hata nimekupa.
Point.
Yes, sasa mimi nataka bro, jitahidi bwana. Umefika 70.
Eh.
Jitahidi. Na alafu kuna questions, kuna points ile. Mimi naona ndugu yangu hapo hivyo ngumu kidogo, lakini jaribu tu tuone. Jaribu, tulikuwa tunaendelea.
Ni questions ama ameandika points zenye anaona kwangu ama anataka kwa msee.
Ni points zenye anataka. Ama yenye anataka si kuona kwako.
Eh.
Msee kwako bado hajakuona, mpaka anajaribu kuona.
Budo unajua aje ajeniona.
So, si bado mimi naona,
Unajua aje ajeniona.
trust me, kuna questions hapa hivi, kuna points hapa.
Eh. Eh.
Kuna mimi naona ndio nimekuwa simu. Sijui inavunja moyo, lakini inavunja moyo kidogo.
Eh. Eh.
But try. Tuendelee. Piga mistari kama mbili hapo hivi tuone itakusongeza.
Mbili.
Kama itakusongeza pale kwenda kwa 100.
Sawa. Mm.
Mimi naona inafaa ufike 120% ndio hii point ikikupunguzia irudi kwa 100. Sure. Endelea.
Eish. Sawa sawa, Pinky.
Yeah.
Mi by the way nikikuangalia hivi naona unakaa kama Black Forest. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Juu vile nini physical appearance yako, yani unakaa tu appealing. Nikikuangalia tu hivi naona damn, huyu ndio mshimo mwenye nilikuwa nataka. Kwanza ukiangalia tu those eyes of yours, ukiangalia tu eyelashes, vile umechora eyebrows, the way una smile, naona tu you are the perfect girl for me. So unipe tu chance to rhyme tuone vile itakuwa.
Msee, hiyo mpaka upewe 20. Umeponda. Unaona mpaka mimi sijui kwa unabambika nini bwana? Si mimi ndio nimekupea. Alikupea. Najua unaona amesmile. Amesmile katikati ya
Hiyo ni gangster points ya kuua show.
Hiyo mimi nilikuwa najua 20 hapo hivi atakupea 20 bwana.
Hiyo ni ya kuua show. Mm. Unaonaje? Unaona tukirhyme.
Okay. Tunaweza jaribu.
Mm.
Sijui. So
Hiyo percentage
10 marks kwa hiyo.
10 marks.
Okay, wacha ona, wacha relax, wacha nikuongezee kitu.
Jamaa mwenyewe
Unajua one thing, kitu ya maana ni kwa hii life, ukiwa na msee mwenye anaku appreciate ni fiti sana.
Mm.
Mimi like mimi nimeamua nitakuwa na ku appreciate in anything. Kama umefanya makosa na kucorrect in this way, kama uko correct na correct hivi nakwambia this good, this good. As in short, kuwa na msee mwenye anaku appreciate. Imagine mimi at first sight na nimeanza kuku appreciate. There are more to come. Ukishanipea time ya uone kama tutaweza date.
Okay. Hapo kwa first sight na umeni appreciate.
Mm.
Ni watu wengi wanani appreciate at first sight.
Mm.
So then you have a point pia hata wewe.
Mm.
So yeah, 10 marks.
so unaongeza, ulikuwa umempea 10 marks akasema
Ameniongezea.
Inafika 8 sasa nimemwongezea 10 ako na point.
9.
Na damn, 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 damn.
Jamani amefika.
Cheki, cheki Peter. Mi naona.
Na mimi naona check, mimi na chenye naona okay, umefika 90.
Eh.
Jaribu kupiga. Unajua kuna hizi points hapa hivi.
Eh.
Bado nazisoma soma, najaribu kusoma kuzirudia, ni 6 points by the way.
Eh. Eh.
Kwanza naona ma X nyingi hapa hivi, ma no, ma you don't deserve, ma kuna ma must have.
Eh. Eh. Ah, ah, cheki man unachoma bro. Bro unachoma. Eh.
Yote hauna.
Okay, yeye ndiye anastahili kusema, yeye ndiye anastahili kusema.
Ndio. Sasa mimi na try moja tu.
Mm, mm.
Ile ataweka 30. Ndugu yangu hapo hivi kuna matumaini. 30 ama 40.
Eh. Eh.
Unaweza mpa percentage 40. Correct 40. Okay. Try. Try moja like a 30 40%.
Eh. Sasa buda sasa umeanza sasa wewe ndio unataka kufanya mambo ikuwe ngumu bro.
Alafu niingie hiyo try moja. No. Nakupatia bro. Nakupatia bro. Bro, kuna hizi points bwana ndugu yangu mimi naona ni mbaya. Mimi yeye mwenyewe amekuja na hizi points zake.
Eh, eh.
Unaona? Before.
Lakini wewe una exaggerate.
Hapana, no.
Una exaggerate walai.
Ndugu wangu.
Mm.
There is a problem here.
Na akiamua hata kama ameandika hizo points na change her mind.
Sawa, sawa, enda tu decide. Piga moja basi. Uko kwa 90.
Cheki iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Mhm.
Unaona, achana na umse. Umse ni kama antaki.
Hapa.
Amekuleta hapa hivi, mimi ni kuwin, si ndio? So wewe ndio unastahili kuamua it's either me ama unikatae, si ndio?
Mm. Mhm.
Sasa mimi iko hivi. Mimi in short, mimi nimekupenda tu kabisa.
Mm.
Like nimekulike, like you have everything that I want in a lady. So ukinipea chance, nitajaribu kuunderstand pia your personality.
Mhm.
Sawa. So lakini mimi naku appreciate vile uko tu kabisa and you are perfect girl for me. Full stop.
Okay, nakaa uta find out niko na mental issues, attitude ama nini nini.
That's okay. Okay, unajua mimi nakuja kama like nakuja kama si unaona ndizi ikishaweka ndizi kubwa ina bend. Then huwa tunaweka sana sana post.
Mm.
Hiyo post inakuja kama support, si ndio?
Support.
So mimi nitakuwa kama support wako. Kama uko, I'll support you in everything that you want yenye unataka kufanya in this life. How do you see?
Cause usiponi support ama usipofanya vitu yote yenye unanipromise hapa, nitarudi tu kwa hii shop kumharibia jina. Asiwahi pata mtu mwingine huko nje.
So sasa umesikia?
Lakini sawa sawa, mimi sijaribu kubrag walai.
Ah, okay.
Unaona mwenye unaona hapa?
Eh, tutaona. Sasa ni kuongea tu, tutaona.
Mwenye
If I give you a chance.
unaona Gidi mwenye unaona hapa ndio Gidi mwenye utamuona kesho ukiwa naye kwa nyumba, mwenye utamuona next year.
Mhm.
As in change, I'm real.
Okay, hiyo ni kuongea tu. You have a point.
Sawa sawa.
10 marks.
Sawa sawa. Sawa sawa.
10 marks ndugu yangu fika 100. 100. Sasa twende kwa question, kwa hizo
Sasa mimi iko hivi.
Tuende kwa points.
points, twende kwa hizo points ama nini?
Mi nihurumie, mahali imefika nihurumie.
So okay. Angalia, Mimi nataka tuelewane.
Eh.
Tuelewane tu vizuri.
Mm.
Kuna point 6 hapa hivi.
Mm.
Hizi point kuna zile utakuwa unazipata uko okay na vile anataka.
Eh. Eh. Eh.
Na kuna zile utaanguka. So nataka kujua ukianguka ni point ngapi, ukipata ni point ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Tuambie mwenyewe.
Sawa. Sawa.
Akipata ni point ngapi? Nataka iwe the same. Kama akipata ni 10, akianguka pia ni 10.
Okay. Tuende na 10.
Hapana, mi na suggest hivi. Mi
Tuende na 10.
Twende na 10.
na suggest hivi. Nikianguka nipe 5 marks. Nikipita nipe 10.
Ah, inakuwa the same.
Cause hiyo ni points ya maana.
Inakuwa the same. Okay, tunaanza.
Damn.
Point number 1. Tall and handsome. Unamuona aje?
Handsome, yes. Tall, mm-mm.
Ah, ah, Pinky, mimi ni mrefu kwako. Mimi ni mrefu kwako. Imagine.
Okay, mi nataka, unajua mi nafanya modeling, si ndio?
Mm.
Nataka mtu mwenye at least nikivaa high heels 6 inches, akuwe hapo juu, si eti na
Mm. Mm. Lakini hiyo ni vitu artificial, ni kitu like you are faking something.
mm-mm.
Tukipatana kwa nyumba ama tutembee hivi, hiyo ni nini?
Okay. Uko sure ukisimama na wewe you are taller than me?
I'm taller than you.
Tunatoshana? I'm very sure.
No, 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 no. Hatutoshani. I'm taller than you.
Okay, wacha tuone. Wacha tuone. Kwa mimi najua, mimi namjua. Bidhaa hapo hivyo mpe hiyo marks tu sababu ni
Si
Handsome nimepewa 10
anakushinda.
nimempewa handsome
marks.
Umempea handsome lakini tall bado hajafikia.
lakini tall tunaitoa.
Tall.
Ah.
Sasa tunakupea 5.
105. Sawa.
Sasa ni 105. Halafu kuna hivi kwanza unamuonaje? Nataka caring, supportive and understanding. Wewe unamuonaje yani ukimwona?
Well, anakaa understanding, caring, but siwezi nikasema sahi. Unajua inaweza kuwa nafanya juu ya show.
Ah, lakini tunataka kusema sasa hivi unamuona by the way, unamuona, una believe first sight unaona like anakaaje?
Your first sight.
Okay, anakaa understanding, supportive.
Tick.
Ingine nilikuwa nini?
Caring.
Oh, caring. Caring. Siwezi sema lakini anakaa. Anakaa kukuwa na hiyo feature, character.
So hapo wow, my bro.
Bro, unajisikilia?
Sima najisikia hapo hivi ni 100 and 100 and si 20
20.
Hiyo ni points 3 na amekubali 2.
15, hiyo ni 15.
Hiyo ni 10.
Hiyo ni 15. No, hiyo ni 10 plus hiyo 1 ilikuwa na 5, so ni 115.
Mm.
115. Jamaa. Halafu kuna hii ya tatu. Ndugu yangu hii mimi naona kuanguka ni kuanguka.
Sema bro, acha kuchoma, sema.
Ona inaitwa financial stable. We baba yangu. How do you see? Maybe
Nilishakwambia si ni mabombe kwetu na mimi niko kuna job na work.
Okay, nilisahau kukuuliza unafanya kazi gani?
Mimi nafanya hiyo swali si unastahili ujue after show ama?
Ah, inafaa uniambie hapa sasa ndo nikitoka hapa kaa nimedecide naenda na wewe.
Okay. Sawa, mi ni photographer.
Photographer.
Na nafanyanga ma private shoot sana sana.
Una earn how much?
Kama tuseme for example, mimi shoot huwa nafanya 1 hour huwa nalipisha 2K. You can imagine I have 12 hours a day na 1 hour nimepata 2K.
So watu wakiamua wapigi picha, hakuna kazi usiku.
Hakuna watu, hakuna siku unaona mimi Monday to Sunday nakuanga kazi.
Mm.
Hakuna siku sijai kuwa kazi.
Unaweza kuwa kazi yes, lakini watu wapigi picha, unaona?
Okay, kazi yangu ni ya photography.
Mimi si ati niko na studio mahali ama nini. Kama nimekuambia niko na kuanga na kazi kila siku, na kuanga na kazi Monday to Sunday, meaning I always work. Na the minimum amount, the minimum shoots huwa napata ni 10 in a day.
Okay. So unafanya tu photography peke yake.
Photography peke yake, sina side hustle. Tunaona kama young. Haki ya Mungu. Woi.
Finance hapo tunakupiga.
Imagine I'm making the minimum shoot napata ni 10 in a day. Tuseme nimepata 7 na 1 hour nimelipisha 2K. Hiyo ni 14,000 a day.
Okay, hapo kwa financial naona nikicancel.
Umecancel.
Kwa nini?
Hapo hayuko stable, ako stable.
Hauko stable, unaona like watu wakiamua leo wapigi picha utakaa tu hivyo, si unaona?
Anategemea watu wengine, hayuko stable.
Si mimi ndio photographer na nakwambia.
Wewe unatafuta, unajua nini?
Yeah, like wezi,
Umeelewa swali? Anasema kama financial uko stable. Stable inamaanisha si lazima ufanye kazi ndio upate pesa. Kuna like ulikuwa umeinvest kitambo, so nini nini.
yeah, kwa some business or something.
So find hivyo ya. So wewe kubali bro.
Nitole 5 marks, niko na 110 naona.
Ndugu yangu penye tunaenda ni kubaya.
Ah ah.
Kubaya.
I can please do.
Okay. Point number 4. God fearing.
Hallelujah.
Ah, wacha niwaambie tangu tuingie show sijasikia ukitaja mahali you want a God fearing lady. Hujasema like and hata akai God fearing like
Okay. Sikia, sikia, sikia. Usini judge, sawa?
okay, siwezi kujudge, yes.
Usini judge. Unaona? Yes, ukiangalia kwa mimi kwa tangu tupatane nawe, I'm the one who have been, mimi ndio nimefanya the talking sana, si ndio?
Mm. Mhm.
Ilikuwa inastahili kuwa hizo ndio personalities zenye unataka kwangu, hizo ndio vitu zenye unataka kwangu.
Mhm.
Ungekuwa mzuri ungeniuliza like kama I'm a God fearing person, si ndio? So you can't judge kuniona tu hivi.
Sikia, unaona mtu God fearing utasikia tu like amemention mahali kitu hapo na Mungu.
Hiyo ni kukuwa more religious.
Akitazama matendo.
Hiyo
Matendo.
ni kukuwa more religious by the way.
Mm.
Like ati nakwambia thank God, thank God umefika hapa. Then after nimesema point fulani nasema wa thank God nimesema point fulani.
Si hivyo ndo namaanisha.
Wa thank God. Hiyo ni kuwa more religious.
Si hivyo ndo namaanisha ati ukuwe more religious. Like kuna ule mtu tu mtu God fearing tu yani akiongea like una feel yani ni mtu.
Like what you are doing now, you are judging me by the way.
Okay, I'm not judging you.
You are judging me. She's judging me, bro.
Okay, cheki. No problem. Yeah. Mimi nakuuliza, okay, wewe unaonaje? Unaona aje, yako aje?
Kwa God fearing ama
Kwa God fearing.
sijui nita find out, acha
Fine. So hapo tumetoa X question number 4.
Try your ex.
Number 5, alafu tuende ya mwisho. Respect women.
women.
Yeah, respect women.
Iko any abusive word nimetoa kwako? Like nikakutusi.
How do you see?
Hapana.
Nataka
Okay, hakuna hujatoa like mi point yenye nimetoa hapo ka respecting women ni mtu mwenye anaheshimu wanawake, unaelewa?
I do respect ladies by the way. So meaning after the show, hapa hivi after tumeenda na wewe like after this kutoka hapa ndio utajua.
Okay, mpe marks hapo.
Wow, so was
10. That's 120. I'm growing.
115. So ya mwisho bro, na hiyo hauna, bro, hauna hiyo. Bro, hauna hiyo, ni max tutoe tu, acha tutoe, lakini uko safe side. Sideburns and beard must have. Sasa wewe hauna. Hii inamaanisha hii imetoa cancel
Toa tu hiyo marks.
110 max, unasema must have. Bro, hii vitu utatoa wapi?
Huh?
Kweli kwa kweli.
I'm young.
Okay,
Sideburns, beard.
Ona, I'm young.
si must vile. Ilikuwa tu yani by the way, unaona?
Ilikuwa by the way.
Eh, akikosa pia ni sawa.
So mimi naona chenye naona hata wewe sasa uangalie umetoka na mtu hey.
Hiyo ni ex. Nimepata mtu.
So ndugu yangu
Okay, ni marks ina decide ama ni mimi nafaa kudecide?
sasa
Max nishapata. So when do you give the final?
ilikuwa na, lakini sasa mimi nakuachia mwenyewe sasa.
Kama nisha umenipea hizo marks zote na wewe ndio
Okay.
Wewe sasa tunamalizia.
umenipea, meaning ushanikubali.
Okay, wewe umedecide aje?
Okay.
Are you going out with me?
Mimi naona nimpe chance. Ikiwa ana hizo characters zenye amejigamba hapa kako nazo nitarudi kwa hii show.
Urudi so useme like hapo kilikuwa
Eh, nimharibie jina kabisa.
oh jamani, jamani.
Trust me, trust me.
Lakini mimi naweza kwambia, mimi naweza kwambia.
Aya. Wewe ni rafiki yangu usiniambie.
Mimi ni beshte yake, naweza kwambia usikuwe na wasiwasi hapo. And in Love Junction Tukutane tena next episode, nakwambia leo tumeshikanisha watu. Gidi amejaribu na mistari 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 akaua.